Kanuni ya Bunge ya namba 146 kanuni ndogo ya kwanza inaeleza kwamba wajibu namba moja wa mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na kamati za bunge. Lakini kanuni ya 4 na kanuni ya 5, kanuni ndogo ya 4 na ya 5 inaeleza kwamba mbunge akiwa na udhuru ni lazima apate ruhusa ya spika, na hiyo spika na hiyo ruhusa aipate katika ofisi ya bunge Dodoma au ofisi ya bunge Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niko hapa kwa sababu sina ruhusa na niko hapa kwa sababu naujua wajibu wangu. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuko na matatizo, lakini sisi tuna nafasi kwenye kamati ya uongozi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya utumishi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya kanuni ya bunge, ambapo hoja yoyote inapita alafu inaletwa hapa. Baada ya hapa tukishindana hapa ndio tunaweza tukachukua uamuzi. Lakini hapa hakuna hoja ambayo imekwisha kufika ikajadiliwa tukashindwana alafu tukachukua hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote ni kwamba hoja ikijadiliwa hapa lazima itoke serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuletee hoja hapa namna ambavyo hili janga lilivyo, au ituletee hoja hapa kutuambia wenzetu kilichowaondolea uhai wao ni kitu hiki kwa namna hii na hii na hii. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, hivi mimi nikifika pale Rombo nikiulizwa, ehe, tuambie hali ikoje, nitasema nini? Au nikiambiwa he, wenzako walikufa kwa korona, nitasema nini? Nitakuwa napiga majungu tu, kwa sababu kwa uhakika kabisa, kwa uhalisia, hakuna mbunge anaweza akasimama hapa akasema marehemu fulani mbunge mwenzetu alikufa kwa kitu hiki. Nani asimame? Spika aje tuambia. Lakini mambo yanaendelea tu ya majungu majungu kwenye mtandao na nini na nini. Sasa mimi sio sehemu.